Karibu pia mtazamaji, nikujuze yaliyojiri katika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Aprili 10, 2017, na magazeti mbalimbali ilikiwemo Habari Leo, Mtanzania, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, Nipashe, kadhalika magazeti mawili ya michezo na burudani, Bingwa na Champion. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari kubwa inayosomeka mawaziri wabeza kauli ya Mbowe kuhusu serikali kuingilia mihimili mingine, bajeti ya waziri mkuu ya msuta. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari picha hapa inaonyesha waumini wa kanisa Katoliki parokia Mtakatifu Maximilian Kolbe wakiandamana kuadhimisha siku Jumapili ya Matawi Dar es Salaam jana. Habari kubwa pia ya picha iliyowekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine inasomeka saba wasimamishwa kazi kwa ubadhirifu wa milioni 900. Ni habari katika ukurasa wa mbele. Pia wataka uchunguzi mchanga wa dhahabu wekwe hadharani. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, matukio ya utekaji yamtisha Gwajima, asema Tanzania watu wanaanza kupotea kama mzuka, washukia Halima Mdee na Diamond. Hakuna wakunitoa CUF ni kauli ya Maalim Seif, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru asubuhi ya leo limeongozwa na habari kubwa inayosomeka hatima ya Mbowe Mdee mikononi mwa Ndugai. Mpogolo asema acheni figisu figisu, tendeni haki kwa wagombea, apokea wanachama wapya 62 kutoka Chadema. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Rodrick Mpogolo amewaasa viongozi na watendaji wa chama wenye jukumu la kuchuja na kuteua majina ya wagombea wa ngazi mbalimbali katika uchaguzi wa ndani wahakikishe wanatenda haki na kuacha figisu figisu. Hali mbaya mto Ruaha mkuu yaitisha serikali, yaunda jopo la wataalamu 13 kufanya uchunguzi, litaongozwa na Samia, wamo mawaziri watano. Ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akipokea kifimbo cha malkia kutoka kwa bondia Haji Matumla Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Mwananchi, utekaji waibua kutoweka kwa msaidizi wa Mbowe ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Maalim Seif washtukia njama za msajili Irita, habari nyingine kubwa iliyopewa nafasi kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe lenyewe limeongozwa na habari inayosomeka wiki ya mafisadi kuumbuka bungeni, na habari picha ikimwonyesha CAG Profesa Assad, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa Nipashe. NSSF kuongeza ajira 100,000, Seif atoa onyo kali, ni habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na magazeti mahususi ya michezo na burudani. Gazeti Bingwa limeongozwa na habari inayosomeka Yanga ni noti tu, mdhamini mpya kutupia bilioni 3.7. Nani wa kuizuia Chelsea? Simba hasira zote kwa mbao, ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa mbele wa Bingwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika tunakuja, United yaibamiza Sunderland, yaongeza matumaini ya kutinga nne bora. Hilo ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion lenyewe limeongozwa na habari inayosomeka Faki airejesha Simba kileleni, imebainika na kadi tatu za njano, majina tofauti, mwamuzi afunguka, rekodi za waumbua Waarabu kwa Yanga, Haruna Niyonzima wapoteza kwa pasi, wapigiwa mashuti 14 langoni. TFF yampiga stop Banda ligi kuu bara. Chirwa Simon Msuva wa mzingua bosi Simba, Yanga yamvuta kiungo wa Azam, ni ukurasa mbele wa gazeti la Champion. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Eden Hazard atoa ushauri wa ubingwa Chelsea, Man United yairudisha Arsenal mtaa wa sita, ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Na nyingine inasomeka Pepe avunjika mbavu awakosa Bayern, ni gazeti la Champion asubuhi ya leo. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa michezo umeandika Yanga ya mkera Mwambusi, na habari picha ikimwonyesha makamu wa rais akipokea kifimbo cha malkia kutoka kwa bondia Haji Matumla. Magufuli ataka enzi za Bai Madola, ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania michezo, Simba Sports Club kuivaa mbao bila nyota wake kibao, Azam FC kukipiga na Mtibwa Sugar Manungu. Banda asimamishwa shauri la Simba la pigwa kalenda, Mwambusi asema washambuliaji walikosa utulivu. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa Mtanzania. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo, baada ya kuwachapa Waarabu Yanga hakuna kulala, Simba mbao kisasi, ni habari kubwa za kimichezo ukurasa wa michezo gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo unaandika kombe la shirikisho Afrika, Washambuliaji waivuruga Yanga. Na habari nyingine inasomeka Mama Samia aomba medali Tanzania 2018, mbao yashikilia rufaa ya Simba. Habari nyingine ya kimichezo ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo umeandika Yanga yasema mbinu za Waarabu tunazo, waanza mazoezi maalum ya kupiga penati baada ya kubaini kuwa wanaweza. Kwa muhtasari ndivyo ilivyoandika magazeti asubuhi ya leo, na kurejesha kwa Rashid Salim kuendelea na Jambo Tanzania.